Sare ya bila magoli katika uwanja wa JKT hapa Meja Jenerali Isamuhyo.
Ni moja kati ya mchezo mzuri kuutazama. Japo naweza kusema kwa kiasi fulani uwanja umetunyima ladha ya mchezo tuliotarajia kuona, lakini hata hivyo ilikuwa ni beto ngumu sana. Kipindi cha kwanza nitegemea pengine JKT wangeweza kupata hata goli moja kama sio mawili, japo makini kwenye kumalizia ukuwa mzuri, pengine ndio maana kocha Malale baadaye alimuingiza Lianga, lakini alikuja kuingia kipindi cha pili ambacho Yanga wamekamata mchezo. Yanga walikuwa wanatafuta goli kwa namna yoyote, lakini hawakuwa na bahati tu. Mechi kadhaa, mashuti kadhaa yameshindwa kuona lango, na hata alolenga lango umemwona kipa alikuwa mzuri kwenye kusave, alisave ile shuti la Max uliona vizuri, lakini hata baada ya kujiridhisha mimi mwenyewe kwenye replay, mpira uliopigwa na Gede pia ukuvuka mstari, uligonga kwenye nguzo pale kwenye mstari. Kwa ni mechi ilikuwa nzuri na ilikuwa ni ya pande zote, japo wamegawana vipindi, lakini hii sare ni nzuri zaidi kwa JKT. Alama moja ukiwa unakimbia kule chini ni muhimu sana, kwa sababu unapokuwa unakutana na timu kama Yanga sasa hivi, mwenzako anataka kuvuka kuacha kule chini, anategemea wewe utafungwa ili akishinda apite. Kwa maana labda timu kama Mtibwa alitegemea JKT leo afungwe ili wenyewe aendelee kujiwekea mazingira mazuri ya kwenda mbele. Kwa hiyo ile alama moja imekuwa ni nzuri zaidi kwa JKT kwa sababu ya nafasi ambayo yuko nayo, bado anajitetea ili endelee kubaki kwenye NBC Premier League.
Kwa leo lile shuti halikuingia golini la Gede.
Alama moja kwa Young Africans.
Mpira hujaingia.
Alama moja kwa Young Africans zina maana gani kuelekea mbio za ubingwa?
Bado wana nafasi nzuri zaidi ya kutetea taji lao, kwa sababu uwiano wa pointi kati yake na wanaofuata sio alama moja. Ingekuwa moja ungesema wako kwenye wakati mgumu sasa wanaweza wakafikiwa. Ilikuwa ni pointi nyingi, wengine 8, wengine ngapi. Kwa hiyo bado yuko kwenye hizo race za ubingwa. Pengine tusubirie na mechi ya tarehe 28 dhidi ya Coastal Union, kama zitaendelea kupungua sasa tunaweza tukawa na comments, lakini kwa sasa bado Yanga yuko kwenye nafasi nzuri ya kutetea taji lake.
Pasco, ni ngumu sana kuamini kwa siku za hivi karibuni timu inaenda kucheza na Yanga itapata walau hata sare kutokana na ubora ambao yuko nayo Young Africans. Tuambie kiufundi leo JKT Tanzania amefanikiwa nini?
Amefanikiwa nidhamu ya mchezo. Si mtaalamu sana, sijasomea ukocha, kwa kiufundi naweza nisiongelee sana, lakini kwa in general unasema maana kwamba hitaji udaktari kujua paracetamol inatibu, kwa nitazungumza tu in general kwamba ni waliheshimu, walikaba. Wewe kama uliona kuna kipindi walikuwa wanakaba timu nzima, kwa hiyo waliheshimu, walijua ni Yanga ukiwaachia nafasi, kwa hiyo Yanga wakawa wanakosa sehemu za kupiga mipira. Kwa ile heshima na namna ya kujilinda kuhakikisha Yanga wapati goli, ile ndo imewasaidia zaidi, ndo ilikuwa mbinu nzuri zaidi. Unapocheza na Yanga usitake kupishana nao kwamba wanakushambulia unaona kwenda, inaweza ikakutokea puani shaka.
Aziz Ki hajang'ara kabisa leo.
Hajang'ara kwa sababu hajafunga, lakini amecheza vizuri. Naam.
Kwa upande wako ukiwatazama Young Africans sasa, unaamini ubora wao wanakwenda kurejea kwenye mechi inayofuata? Kwa sababu pia mwalimu amezungumza kwamba changamoto ilikuwa ni hali ya pitch ile.
Sasa hiyo tutajua kwenye mechi ya Coastal Union tarehe 28. Ni kesho kutwa tu, wala sio mbali. Kwamba je ni ubora wao, lakini unajua ubora wa timu wakati mwingine unatokana na opponent unaocheza naye. Yaani mpinzani wako ana ubora kiasi gani, huyo ndo atasababisha uonekane bora. Ukikutana na mpinzani wako na yeye pia yuko bora vile vile sawa sawa, lazima mechi itakuwa ngumu tu. Haiwezi kuwa nyepesi. Na kama tunavyofahamu mechi ya Yanga na Coastal Union, iwe ni Tanga iwe ni Dar es Salaam, kwa miaka yote bado imeendelea kuwa ngumu. Kwa hiyo itaendelea kuwa ngumu kwa Yanga kwa sababu hakuna anayekubali kufungwa. Kila mmoja akicheza na Yanga au Simba anataka naye ndo ashaini hapo. Ndo soko la wachezaji, ndo timu zinataka umaarufu hapo hapo. Kwa hiyo Simba na Yanga waje kukutana na mechi nyepesi.
Shukrani.
Asante.